Wapendwa wa Kristo wa Katoliki, naitwa Padre Cleophas Alfred Sukari, ni paroko msaidizi wa pili wa parokia Mwanjelwa, lakini pia ni msimamizi wa rasilimali fedha wa chuo cha ufundi cha Mbeya. Nikiwa katika huduma ya kichungaji, nimemuona kijana kwa mbali amevaa mavazi ya kikuhani, kwa maana kanzu na mshipi mweusi kiunoni. Basi nilipomuona nikijua ni frate au nikijua ni padri mwenzangu akiwa katika kampeni za kisiasa za chama kimoja cha siasa ambao wanafanya kampeni leo hii tarehe 4 mwezi wa 10 maeneo ya Mwansekwa, Mbeya vijijini. Nikatuma katekista wa kigango cha Mwansekwa na katekista wa kigango cha Isanga waende wakamwite.
Isanga.
Walipoenda kumwita nikamuuliza yeye ni nani? Unasema unaitwa nani bwana? Kwa sauti.
Junior.
Junior nani?
Junior Juma Ali.
Junior Juma Ali. Wewe ni Muislamu? Ulikuwa Muislamu kale. Kwa hiyo hauswali wala hausali. Basi nilivyomuhoji kwamba yeye ni nani, akasema yeye ni mtu tu, lakini amevaa mavazi kwenye kampeni. Na anasema haya mavazi uliyakuta wapi? Kwenye bajaji au mavazi aliyakuta, ukafanyaje?
Siku ya kwanza nilipokutana naye sikumuona mtu, maana nilikuwa tu nimebeba abiria wa kawaida. Siku ya pili nilipokutana nilipoenda nao ofisini, nilitaka niakabidhi, wakasema hatuwezi kupokea, hizo ni nguo, kaondoka nayo.
Kwa nini usingepeleka kituo cha polisi? Kwa mfano ukiokota kitambulisho cha mtu sio cha kwako, ungepeleka wapi? Si ungepeleka kituo cha polisi?
Nilipeleka kwenye ofisi za bajaji.
Walipokataa ofisi za bajaji, ungepeleka kituo cha polisi? Kwa hiyo Wakristo wa Katoliki muone hali ilivyo. Kwa mnapomuona mtu amevaa mavazi ya ibada katika mazingira ambayo sio ya ibada, mumhoji, mchukue hatua. Sasa huyu amevaa mavazi ya kikuhani, kanzu na sashi, yupo kwenye kampeni za chama fulani cha siasa. Sijajua alikuwa na lengo gani, kama ametumwa au alivaa bila kujua, sijajua. Lakini Wakristo wa Katoliki tuchukue hatua, sisi mapadri tuchukue hatua. Kipindi hichi cha siasa yanaweza katokea mambo mengi mazuri, mabaya, kwa lazima tuchukue hatua. Tunapoona vijana kama hawa amevaa mavazi kama hayo katika mazingira ambayo sio mazuri wala hayafai, lazima tumhoji, lazima tumuulize, tuchukue hatua.
Amen.
Angalia Wakristo wakuone jinsi unavyotudhalilisha Wakatoliki. Basi kwa kuwa anasema hajui, basi na mimi naomba nichukue.